Upande wa pili nazungumzia mapenzi. Mwanamke na mwanaume, naongea kwa pointi tu. Huwa mara nyingi wakikutana, anayeanza kumapproach mwenziwe ni mwanaume. Mnaweza mkaniambia kwa sababu gani? Nani anaweza akaniambia? Mwanaume na mwanamke, nani anaanza kumtongoza mwenzie? Sheikh Yusuf, nataka uniambie wewe ulitongozwa na wake zako au wewe ndio ulianza? Hata msab wewe ndio ulianza. Maulana Nasor, wewe ndio umeanzwa? Si unaona habari zake? Shughuli. Unajua kwa nini? Kwa sababu mwanamke vile alivyoumbwa hana tamaa machoni. Yaani unaweza ukaja umevaa umewaka, labda hii mijinamke yenye maji ni mahaba. Lakini mwanamke wa sawa, umevaa umependeza, wala umbabaishi. Wanawake hawana tabia ya kumpenda mtu tu from nowhere. Utaweza ukaniambia mbona wanapenda mashekhe wale maarufu, sawa eh? Mbona wanapenda wasanii, sawa eh? Kwa sababu wanawake wana ugonjwa, huwa wanapenda sifa. Wanapenda sifa inayotaalaki nao, ambayo ile sifa akiipata anapata status. Yani mwanamke Mungu alivyomjalia kumuumba, ameumbwa matirio yake, anapenda kurufaishwa, kutarafa kwamba yeye ni wa juu. Kwa hiyo kwa mpango wa sifa, wanawake wana sifa kweli kweli. Oh, wanawake wana sifa. Si unaona tunafanya nao kazi hapa. Unaweza kukuta mtaani asema mimi nafanya kazi Ikulu. Sawa? Aweza kana kibegi chake, hebu lete begi mama. Lete begi. Umeona? Aweza akarudi. Hasa akipita kwa watu wanaomjua pale. Kama wamekaa pale, alikuwa anataka kupita huko, lazima wamuone kwamba anaenda kazini au anarudi. Watasikia, alaikum. Za kazi jamani. Haya tumechoka, atakaulizwe tu. Wapi? Ah, ametoka ofisini kule, unajua wananitegemea kule. Umenielewa vizuri? Umeona? Tukusaidie mzigo. Ah, kuna document. Kuna document. Kumbe ndani kuna kipande cha mswaki na tishu. Kuna document. Ndio maana hakuna mwanamke anayekuja hapa bila begi. Ni kweli si kweli? Kila mmoja ana kipochi chake. Kimuuliza, tuna farazi nyingi. Farazi haziji hivi hivi tu bwana. Pamoja na faradhi, msisitizo naenda kazini. Umeelewa vizuri? Oh, apate gari sasa. Hatari, apate gari. Ai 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 ai. Sitaki kuyasema mengi, lakini wanaokuja kuja hapa kama wasanii au wameshikamana na wasanii, mnaonaga makeke yao. Aweza akavurugwa tu. Aweza akaingia tu hapa, mbona hizi hela zinaniumbua? Ah, kakangu umesomea vizuri, ukipata riziki unagawana na wenzio. Usipomshika anatoa zote. Aya, sina hela mafuta, afu nadaiwa umeme. Ukipata riziki unagawana na wenzio. Njoo hapa. Njoo, njoo, njoo mama, njoo hapa. Natoa mfano halisi. Umeona? Umeona? Basi utakuta hapo mwanamke anavyokuwa hivi. Umeona? Hazitoi hivi, unaona? Lazima atie uzungu. I'm coming down. I'm coming. Utapa sana sana. Njoo, njoo basi nikuoneshe mfano hai. Umeona? Unaona? Samahani. Sawa. Yaani anaziachia kwa fujo fujo. Basi akina oh, kuna hiyo imebaki. Hana kitu hivyo.
Umenielewa vizuri eh? Ndio maana wakaitwa Hawa. Leta hela zangu ya. Sio kaenda kuzitoa na wewe. Umenielewa vizuri? Wewe uonagi? Wewe uonagi mamangu, wake zetu, kukitokea mtu, yule mtu nishamwalika, sawa? Nishamwalika. Kama nimemwalika, mfano dhikri apiga dufu pale, tayari nishamwandalia chai, lakini utasikia Bashiri, mnaomba 10,000 nikatunze. Au hapa mtu akifanya jambo utamsikia mtu hasemi tu, mfano si ndio Shamiri kasoma, hamwambii tu hivi, bali utasikia yani lazima uione. Sifa. Hayo ni maumbile. Ndio maana paradise, peponi, mwanamke mmoja, mwanaume mmoja ataoa wanawake wengi. Sasa na huyu wa dunia si angeolewa na wanaume wengi, hiyo sio interest yake. Interest yake ni sifa. Kwa hiyo wale wanawake wa peponi kazi yao watakuja kumsifu na kumwimbia na kumtandikia vitanda, atajiona hatari, kumbe mimi ndio bonge lao, bosi wao. Hilo linamtosha. Ndio maana ni ngumu mwanamke kuanza kumapproach mwanaume. Ukiona kamtaka mwanaume, kama si issue ya pesa, mwanaume ana sifa ya uongozi. Kwa hiyo na mimi nitaonekana mke wa bwana mkubwa, nitaonekana mke wa msanii fulani, msanii fulani hasa akanivue nguo, nitakuwa nimeondosha gundu. Na hiyo lazima atangaze, mimi nilikuwa na mtu fulani, japo ni jambo baya, lakini atataka wewe ndio fulani wa fulani. Umeshaeleza sawa ile sifa. Sasa kwa maana hiyo, wanawake, wanaume wanatongoza wanawake. Sasa pale katika matongozano, kwa sababu unamshtukiza, hajaanza kukusoma, we ni maarufu, yale mambo unayoyataka anayo. Sasa wewe unavyomtongoza unamjaza nzuri, malkia, nitakunyenyekea, nitakuheshimisha, nitakupa, nitakupamba. Anaingia kitu na box. Sasa wanasema pale mnavyoanza kutongozana, upendo wake unakuwa 0%, ila wewe tamaa yako ipo kwenye macho. Ulipoona tu ile nguo alivyovaa, we mtoto, hizi nguo kama unashona mwenyewe. Ukiona sijui mguu kidogo, we mtoto. Ukiona jicho lile, kila unachokiona kwa mwanamke, unajua mwanamke anapendeza mpaka kidole, mpaka sauti. Mpaka sauti. Mtu anaweza akaongea, jamani niachieni. Mwingine huko yuko, atatua huyu, sauti tu ile. Sasa kupitia vile, kwa wanaume hakuna mwanamke mbaya. Na ingekuwa si sheria ya Mungu, ingekuwa si sheria ya Mungu, tumeleona vizuri, ingekuwa inaruhusiwa kuoa, sawa eh? Pengine kama waumu wote ingekuwa nshaoa wote, ingekuwa tunagombana bwana niachie mmoja, pengine unaoa nyumba nzima. Sawa. Mtu mmoja anasema mazingira ya sasa hivi yalivyokuwa mabaya ingekuwa tunapewa 10 10, lakini mwanaume alivyo, mchagulishe wanawake 100, mchague yule mzuri kuliko wote, mwambie point unamtaka nani? Hata point mzuri kuliko wote, lakini bado roho itauma wale 99 alowaacha. Ndio maana manabii wakaoa. Nabii Suleiman alikuwa na wanawake 99. Nabii Suleiman, Nabii Daudi alikuwa na wanawake 99. Mwanae Nabii Suleiman alayhi salam kana lahu alfu mraa, alikuwa na wanawake buku, wanawake 1000. Kwa hiyo hili ni tajio. Sasa kwa sababu upendo wa mwanaume unakuwa juu, akienda kumtongoza yule mwanamke, yule mwanamke yale yanayotajiwa anayoyataka yanaanza kuja juu. Pengine nikiwa naye nitaonekana heshima yangu, nitaonekana tofauti, nitaonekana hivi. Anaanza kuchaji, yani simu yake ilikuwa low, inabustiwa, mwingine anaibusti kabisa, basi inaanza kujaa. Akianza kujaa anaanza kumuelewa. Siku za mwanzo hakumuelewa, pengine hata alimtukana, wewe mshenzi ni wewe kaka, wewe tuheshimiane wewe. Pia sasa dada, imekuwaje bwana? Lakini ile nia anarudi, anarudi, mwisho anakubali. Akikubali, huyu mwanaume anaanza kumpindua, mpaka baadaye huyu mwanamke akianza kumuelewa tu huyu mtu, kampa sikio, anazidi kumpenda. Na mwanamke hawezi kujificha, awe ameolewa awe hajaolewa, hawezi kuficha hisia, kwa sababu wanasema mtaji wa hisia wa mwanamke ni mkubwa kuliko mtaji wa hisia wa mwanaume. Tumeelewana vizuri eh?
Wanasema upendo wa mwanamke ni kama chuma hicho cha dirisha huko kilichochomelewa, yani ukimea hautingishwi. Na tabia yake anampenda mmoja tu. Mwanamke ni vigumu kampenda yule kampenda yule, hapana, lazima kuna mmoja atakuwa zaidi, sawa eh? Lakini upendo wa mwanaume pamoja akiona tu kashapenda, lakini hauna msimamo upendo wake. Sasa huyu mwanamke ukishamteka nyara akaja mikononi mwako ukamfanyia mke, basi huyu mwanamke amekupenda sana, na alichokifuata kutoka kwako kuja kwako amefuata mapenzi. Itambue thamani ya mapenzi yake, usije ukauumiza huu moyo wake. Sasa wanawake kufunga maneno, akija kwa mwanaume anafuata vitu vitatu. Vitu vingapi? Vitu vitatu. Na vitu vitatu hivi vinaitwa LCC. Kirefu chake ni Love Care Concern. Vitu vitatu hivi ni njaa. Yaani wanawake wote hao wana njaa kali na kiu. Unajua Sheikh Nasoro, mtu akiwa na njaa muda mrefu na kiu akakosa kula chakula. Kuna mmoja jana, sijui leo, naambia uko sawa, umekula eh? Akajibu kwamba na njaa, na njaa. Sasa mtu akishakuwa na njaa muda mrefu akikosa sehemu sahihi ya kula, atakula hata sehemu isiyokuwa sahihi. Maneno matamu haya kila mtu aondoke nayo. Mtu anaweza akaenda msibani, hasa watu wako msibani, akakaribishwa mara moja tu, subira, njoo ule. Asante, lakini haya vyakula vya msiba si vya kuacha. Njaa hiyo. Na usuperstar wako wote unakula msiba hujui. Jamani, njaa. Tumeelewana vizuri? Hata hapa asubuhi mtu kama imemkamata vizuri kapiga kiraa, tumepiga chai pale. Kuna siku shekhe, tunywe chai. Hapana shekhe, tuendelee. Lakini kuna siku shekhe, tupige chai. Ah, shekhe una tabu. Haya, twendeni tukanywe chai, ili aende, kwa sababu njaa. Njaa ina subira. Sasa kila mwanamke ana njaa, na wakumpa chakula hicho ni mume wake. Lakini mume akishindwa kumpa hicho chakula, ataenda kula sehemu nyingine, na pengine akashibishwa, ikatokea majanga. Kama unavyomuona mtu hawezi kustahimili njaa, anaweza kwenda kula msibani. Njaa zao, njaa ya kwanza inaitwa love, inaitwa love. Sawa eh? Wanawake wanahitaji true love. Wanawake wanahitaji true love. Wanahitaji mapenzi ya kweli. Shekhe, nani anampenda mke wake? Mimi namba moja. Nani anampenda? Sasa nauliza swali, unampendaje mkeo? Ili tujue unampenda. Unampendaje? Tumeelewana vizuri? Sheikh Yusuf, njoo hapa kwenye maiki utuambie unampendaje. Anza mwamba. Njoo mwamba. Njoo tuambie. Sikilizeni jamani, mwamba huyu. Njoo yake. Njoo kaka. Njoo yake. Tuambie unampendaje waifu wako. Njoo kwa hapa, Waislamu duniani wasikie. Kwanza usi unampenda?
Naam.
Ah, sawa. Sasa kama unampenda, unampendaje?
Kwanza kabisa nampenda mke wangu kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala.
Mashaallah. Anampenda mke wake kwa ajili ya Allah.
Ya Allah. Vile vile kwanza kwa ajili ya Allah, alafu kanzalia watoto mashallah, watoto wazuri.
Mashaallah. Sasa we unampenda.
Kwa hiyo naam.
Kwa hiyo vile unavyompenda, sawa, unafanya nini ili tujue unampenda?
Naam. Zile khidma zake za nyumbani
Khidma make, kumlisha, kumvisha.
na kumvisha na haki zake nyingine najitahidi kadiri ya uwezo kuzitekeleza inshallah.
Mashallah. Very good. Very good. Kwa nkipataka. Hili jibu la Sheikh Yusuf ni jibu la wanaume wote. Mimi nampenda mke wangu kwa sababu namlisha, namhudumikia, namtafutia.
Na of course tumekuja kuwatafutia. Sasa nikwambieni, kupenda na kuhudumikia hivi ni vitu viwili tofauti. Hii kumlisha, kumvisha hakujaanzia kwako. Huu ni mwendelezo, alianzia kwao. Kwa hiyo mwanamke kumtunza, anasema I am looking after my wife very much, namtunza sana mke wangu, namhudumikia sana. Hizi ndo basic needs, mahitaji muhimu nampa. Basi wanasema kupenda na kuhudumikia vitu viwili tofauti, kwa sababu inawezekana ikawa bahati mbaya ukamimba sehemu, ukamtia ujauzito binti katika harakati zako, na yeye akaenda ustawi wa jamii ili uhudumikie mimba ile usirukeruke, na kila mwisho wa mwezi unatunza mimba ile mpaka anaingia leba, mpaka mtoto anakuwa, mnagombana mambo ya shule. Sasa niambieni, vile unavyotoa ile pesa ndo unapenda? Si unahudumikia? Ile wanaita ni out of love. Unatoa bila kupenda kwa sababu ni majukumu. Umeshafahamu Sheikh Nasr? Sasa basi, kupenda shekhe kuna mbegu zake. Kupenda kuna mbegu zake, na upendo ndo huo. Chukua hizi mali ghafi, ukizipata hizi wewe ndo utakuwa unampenda mkeo. Mbegu ya kwanza inaitwa tafrighi alwaqti. Tafrighi alwaqti, kumpa muda, lakini muda muhimu. Wanawake wengi kilio chao, mume hana muda na mimi. Haitumaanishi hataki kujua kwamba yuko busy, lakini anatoka alfajiri aenda kutafuta, anarudi saa 4 usiku, anapita kijiwe cha kahawa mpaka saa 6 anaingia ndani, na akiingia ndani tuongee, anaanza chatting na laptop na Facebook na WhatsApp na Tango na Twitter na Insta. Tumeelewana vizuri? Hapati ule muda. Na mwanamke anapenda sana apatiwe muda, umchukue uende naye out, aulizwe, wewe subira, huyo nani? Huyu si ndo baba Bashurei mwenyewe, amjui huyu ndo mume wangu. Wow. Yaani aulizwe tu hicho. Anapenda sana mwanamke. Wanawake wanapewa muda, lakini muda wa makombo. Sharudi kazini sasa hivi ni kwenda kuegesha gari, na unamsikia mwanamke, wewe unakuja kulala tu hapa, hapati time. Upendo umefungamana na muda. Sasa nikuambieni saikolojia ya mwanamke, na hii ni saikolojia, kaumbiwa kuzungumza sana na kusikilizwa sana. Mwanamke itakiwa apate mtu, yani wana pumba nyingi, wana magunia ya pumba nyingi vichwani mwao. Sasa yale mapumba wanataka pa kuyatema, ndo sumu kwa wanawake. Atakiwa aongee muda mrefu, kwa siku anasema anaongea maneno 20,000. Aongee sana, zile pumba zimtoke, apate mtu wa kumsikiliza. Anaweza akaongea story haina kichwa wala miguu. Mme wangu, maajabu, Si unaona ile maandazi yangu nimeyafunika asubuhi, nimekaa nikaona mara mfuko ule mfuko unaanza kupeperushwa, unakuja tu unakuja, nikasema huu mfuko umetumwa, unakuja tu unaambia ulivyokuja. Sasa ndio unaniambia nini yahe? Msikilize, kwa sababu akikosa mtu wa kumsikiliza, miongoni mwa vitu vinavyompata katika afya, jambo la mwanzo, periodi yake inaharibika. Jambo la pili, anakuwa kisirani, anatafranika, aweza akaja amenuna. Umeona, za asubuhi sijaziandika. Salamu alaikum dada, labda ukuta. Vipi hali? Hehehe, kamuulize jogoo. Yani alimradi tu kisha tafranika. Nyie mnaweza msema huyu ana issue ya majini, lakini hakupata mtu wa kumpa time. Mwanamke ukimpa muda umembeba. Wakati wa kutongozana, nakwambieni sasa, umemchota yule mwanamke Si kwa vile visenti unavyompa, hapana shekhe. Wewe unampa nini? Baibui anaovaa ni nzuri kuliko unachompa. Umempa 200 300, hata simu yake haijawahi. Akikuhesabia pengine hata 20,000 hazijafika unavyompa. Wewe unampa nini? Unakuja umembebea vipipi bwana, vibigi mna. Kilichosababisha umteke ni kitu kimoja, ulikuwa time yote unampa muda. Unamchukua kwa gari, mnakaa masaa matatu manne, unamwambia twende Gymkhana tukakutane tuongee mpaka tumalize. Sasa hii time unayompa ndo imemchanganya, lakini sasa baadaye ukishamuoa hii time inakuwa haipo tena. Hii time inakuwa haipo tena, niko bize kwa sababu ushamvua sasa, kama samaki ushamweka ndani. Mwarabu mmoja asema, idha raaita rajulan yaftaha baba sayaratihi lizaujatihi fa'lam anna ihdahuma gadida. Ukimwona mtu anafungua mlango wa gari yake kumfungulia waifu wake, sawa, ili ashuke, basi moja kati ya viwili ni kipya. Kama gari si jipya hataki lifunguliwe kimakosa, basi mke ni mpya, ule upya wake anamzugazuga. Lakini siku za usoni, shuka basi tuondoke fasta basi bwana, barabarani hapa. Kwa hiyo point ya kwanza, mapenzi ni kumpa time, ni kumpa muda. Umesikia Sheikh Yusuf? Kwa hiyo ukizitoa sana, saa nyingine unakuta mwanaume, na mimi nishashuhudia mengi Sheikh Nasor, mwanaume kabla hana pesa alikuwa na maelewano mazuri sana na mkewe, lakini baada ya mpunga tu kuingia ndo kabisa wanaachana. Hamjaona watu hao? Kwa hiyo tatizo si pesa, kwa sababu wakati alivyokuwa maskini alikuwa anaishi kwa hofu na mkewe mzuri asimkose, anamkea. Sasa hivi kiburi cha pesa kishapatikana, anaona pesa inafanya chochote, pesa haiwezi kununua furaha bro. Umeona, pesa ina sehemu zake, na pesa zako wanakumwaga hawa wanawake. Umeshafahamu vizuri? Hey, mwanamke miongoni mwa vitu anavyohitaji, umpe time ya kumsikiliza, aongee, asikilizwe, afya yake inakuwa vizuri. Kwa hiyo mbegu ya kwanza kumpa time ya kutosha. Mbegu ya pili katika true love, kumkea. Katika kumkea mwanamke, mabwana, kule kwao alivyokuja, nisikilizeni pointi hii. Mwanamke anakuja pale kwenu humkei. Alikuwa ana tabia kwao, kila wiki anasuka na kwenda saluni, anafanya shopping. Alivyokuja hapa kwako, hata ile hali aliyotoka nayo nyumbani angalau hata nusu yake haipatikani, anafubaa mpaka anashindwa kuelewa unafanya kazi unapata pesa au huna. Huna ni kuombea dua, lakini naona mbona we mwenzangu unang'ara, hunikei. Yaani kuna vitu vidogo ambavyo huwezi kushindwa. Angalau nikwambie ni siri. Unaona wanawake, umeona, njoo mwanangu, njoo mwanangu, nasemea mfano, njoo mwanangu, wewe nakumudu ni mwanangu, njoo. Umeona, njoo na we pia njoo hapa, njoo hapa nikuoneshe kitu. Changamka, changamka. Umeona, tumeelewana vizuri. Sikiliza kitu kimoja. Hawa sisemi ni hawa, sisemi ni hawa. Umeona, angalia, umeona nguo hii, hizi nguo za stara. Hii nguo hii ni baibui ya bei. Sasa wanawake hawa niulize, japo wapo ndani ya stara, semeni ile ya Mungu haki. Bwana, wamependeza hawajapendeza? Huu ni mtandio huu, sawa, wamependeza. Tumefahamiana vizuri. Hii hapa ni jilbabi na chini kuna gauni, wamependeza, sawa. Natoa somo, msitumbulie macho tu, umeona. Sasa hawa wanawake mara nyingi, shekhe, ukiwaona wanawake wako kama hivi, ukiwauliza umependezeshwa, umejipendezesha. Umenielewa vizuri? Umependezeshwa, umejipendezesha. Unakuta wanawake wengi wamejipendezesha, kauza ndizi, kahangaika na matango barabarani, kanunua simu. Una simu hapo? Umeona? Kanunua simu, Yaani mtu ana simu lakini hizo simu kajinunulia mwenyewe, na suna haiendi hivyo. Kaeni pale. Sasa ina maana kumkea mwanamke. Wanawake wengi ukiwaona wamependeza, umeshafahamu vizuri, wallahi wa billahi, umeshafahamu. Na kusumbua tena mwanangu, nishakumbuka kitu, njoo nikusumbue tena hapa, natengeneza kitu kizuri sana, utapata jojo. Unajua jojo? Utapata jojo. Sikiliza Sheikh, umeona aje mwanamke, umeshafahamu vizuri, amwambia ha, baibui nzuri hii, umenisikia vizuri? Ah, hii sketi nyekundu hii, ah, I say hizi baibui hizi, hey, umenunua wapi shoga yangu? Alafu sema hii kaniletea mume wangu. Wow. Ameletwa na hata yule anayeuliza anasikia ghera, anapata hasadi. Bwana, ndivyo sivyo shekhe? Ah, jamani hichi kitenge kizuri mpata wapi? Aliletea baba fulani wakati anatoka Kongo, kule kuna matenge vizuri wa Kongo, basi kanunu. Na mume wake hatusemi. Na mume wake hatusemi. Wewe mkeo ashiakumsima tusi, kaja kutoka kwao na kichupi hicho hicho cheusi, na sasa hivi kimetoboka na anavaa hiyo hiyo. Wallahi, si dhulma hiyo? Hujavunja suna. Matenge yale yale mwaka mzima, kile kikanga hana. Binti mdogo lakini akipita utafikiri mzee. Baibu ile nini wantadela ndo kijora eh? Kijora cha miaka 20. Kwa hiyo hii ni dhulma. Lakini upande wa pili, mwanamke Shekhe Fadhili, nasema neno zito, usimnunulie kitu kikubwa. Rudi nyumbani, umembebea kile kisidilia nguo ndogo zile, umekibeba hivi, basi ukamwambia mke wangu, wao, nimekutunuku, nimekununulia hapo Buguruni. Wewe usione ile ni shughuli ndogo, ile inapigwa picha ile mpaka kwa dada zake. Huwezi amini, mume wangu kaniletea hii. Sasa je, ukimletea dhahabu, ukimletea cheni, ukimletea simu, ukimletea hichi, ukimletea makochi, ukamletea chakula, ukamletea hichi. Kwa hiyo kitu cha pili wanasema baada ya love, kumkea mwanamke. Kumkea mwanamke. Mwanamke anataka uwe unamjali. Uwe unamjali. Ile kumjali jali. Wanasema wanawake wako tayari wanahitaji kudekezwa. Lakini wewe wa kudekezwa yuko wapi? Wanahitaji kudekezwa. Mwanamke umeenda Sheikh kazini, umemwacha anaumwa, ukampigia simu, hello wife. Vipi, umekunywa dawa? Hey, baba fulani, amka unywe dawa. Ushakunywa hizo dawa? Hebu nakupigia video call nione. Maki wewe mvivu kunywa dawa. Shekhe utaona pale ameisha. Anapiga simu kwao. Kaniambia nywe dawa. Jamaa si ndio hivyo? Kaniambia nywe dawa. Lakini mwanaume mke wake anaumwa hoi tabani. Baba fulani. Namwambia amka basi upakue chakula tule. Alafu ana mimba hiyo. Basi akitaka kula au nikakuletee viepe, hata chips anashindwa, akakuletee viepe. Mgumu mgumu, wewe nikakuletee viepe. Analeta vichipsi pale, amka ule basi mama fulani, mama njugu, amka ule. Mungu, mimi naona nkila kama nitatapika, ambia na kweli hichi kitakushinda. Anakipiga. Hawapendi hivi. Ila mwanamke, nimerudi nitaka ule, amka ule. Nikwambieni kitu niseme siseme. Siku moja bwana, najifagiria kwa hili, sio vibaya. Ahli yangu mmoja alikuwa akiumwa, simtaji. Sasa nikaona hali anaumwa kweli serious. Basi mimi sinkamkamata mikono. Angalia Sheikh Nasoro. Kamkamata mikono, nikamlisha, nikamwambia utakula na utaumaliza huu. Mimi siwezi wa shule, nikamwambia utakula tu. Nikamwambia sasa hapo naenda kazini na jioni nakuja kukulisha. Basi nikajua lile lishaisha tuko ala. Si nikaja kulisikia kwa shemeji yangu bwana. Kaka yake ambia, ah, shemeji wewe mtu safi sana. Kumbe wewe mkali mkeo akiwa ajala. Nikamwambia, ah, mkali wapi? Mkali bwana.
Nisikia ulimshika hivi mikono hapa, unaambia. Umeona? Akawa anakula. Safi sana. Umeona imeenda kwenye ukoo mzima she. Lakini yeye sanguine kaupiga. Jambo la mwisho tusichelewe. Love care, la mwisho kumkonsani. Kumgadi, kumpa ulinzi, kuonesha unamgadi. Kumgadi mwanamke shekhe, kuwa na mkali pale anapochezewa mkeo. Akichezewa mkeo, simama. Unarudi nyumbani, angalau unawaambia dada zako, mimi sipendi na nikafungua ikabati, huyu mheshimuni wifi yake, wifi yenu, hata kama nimenunua mimi ndio msichukue bila ruhusa yake, mimi sijapenda sana maneno kama haya. Unamgadi mwanamke. Mwanamke amegombana na mwanamke mwenzie tu mtaani, amulia, lakini kidogo simama upande wake kumgadi. Umeona? Na lile kosa likizidi, bwana huyu lazima akashtakiwe, nishtakini mimi. Yaani mwanamke anajua mimi nikianza balaa mume wangu atasimama. Angalau ufikie mke wangu unanitia matatizo haifu bana, basi tulia. Lakini umeanzisha fujo, njooni mumpige na nitawaita wa kupiga saki. Baba fulani, ngoja upigwe. Ngoja upigwe, ngoja uoneshwe. Tena mtu bwana, nendeni mkamharasi mumpige. Huyu bora apigwe. Yaani mwanaume naye anachangia mkewe apigwe. Concern. Story ya mwisho nishamaliza. Pale Shauri Moyo pale. Zamani ilikuwa panakabwa. Mama mmoja anaenda kuuza chakula mama ntilie Kariakoo. Mume wake yuko Keko analala. Anaamka saa 10, mwanamke mbio anaenda kazini. Siku hiyo bwana alipofika, wazee wa Ngwasumasi wamemuona. Vibaka, wacha wamtoe mnduki. Huyo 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 huyo, kamata uliwe uporwe. Basi Almanusra kuna kituo cha basi kina mabati, akainama kwa nyuma akasevu, hajamuona wamepita fyu fyu. Alivyoona wamepita, kaingia kichochoro kingine, kaingia mlango wa nyumbani kwa we baba Fidodido, amka amka, vipi wewe? We vipi wana? Una mashetani? Vipi? Akamwambia, nimekutana na vibaka mume wangu, wametoa nduki. Nimekimbia mpaka miguu inagusa hapa. Hivi unaambiwa nusu aniue. Yaani jamaa kalala, ambia uwe makini watakuua kweli hao. Sasa baada twende nikupeleke. Sasa mimi natoka, ambia angalia watakuua kweli wewe. Mgadi. Mgadi mpaka mwanamke mmoja anaona huyu mume wangu huyu ana mapenzi na mimi, akamuuliza mume wangu Sheikh Nasoro, mume wangu, akamwambia labbaik. Hivi mfano wanauza vitu vya kijinga. Akatokea mtu akasema akupe $100, 260,000 hiyo. Akishakupa $100 afu akwambia unitie kofi, utanipiga? Jamaa, $100? Na kulamba kibao cha maana. Akiongeza 150 kumuta babako mamako mwanzo mwisho. Mazee. Alikuwa anataka kujua tu upendo. Tumeelewana vizuri eh? Kesho tutaendeleza hapa, na hii tumeipika darsa ya msikitini baada ya leo kukosa, na sababu mbili zilizosababisha kukosa darsa, kazi kidogo hazijawa sawa sawa, lakini la pili kuna mtu alitustress kidogo, na hivi ni kawaida. Anasema mmoja, as-saadatu fi dunya mashubatan binaqisat, ile happiness search, furaha katika dunia imechanganywa na mapungufu mengi. Leo unafurahi, kesho anakuja mtu kutibua siku yako ili upandishwe daraja. Ndio uhalisia wa maisha ya dunia. Baada ya kuyasema hayo, elimu hii tufae sisi, mimi msemaji, nafa'ana Allahu biilmi, kwa elimu hii nifae mimi, lakini na nyinyi mustami'una alkiram, wasikilizaji, alghaib washahid, alhadhir walghaib, mlokuwa hapa na walokuwa mbali huko, elimu hii tufae. Hakusemwa mtu, ni lengo kutengeneza mazingira. Allah akijalia, leo tumekosa mhadhara, kesho tutaenda kwa Mtu Nyungu Islah, nitaenda kuitoa hii darsa nikiwa nimekaa. Namwomba Allah kichwa kio kimetulia ili iende kwa smooth.
Sau maneno ya mahaba na mapenzi yanahitaji kubembeleza, hayahitaji sauti kali, kila sauti ina sehemu yake. Wale ambao hawajapata ndoa, Allah waingize ndani ya ndoa, lakini wale ambao wako ndani ya ndoa, Mungu azipe utulivu. Lakini pia tusisahau kuitizama online ya Othman Michael Online TV pamoja na kusubscribe ili uwe mwanafamilia, mwanachama, na kushare na kucomment ushauri wako mzuri pamoja na mkono wa tahania, pongezi. Lakini pia hapa ni kituo chetu kinachohusika na dua dhidi ya maradhi ya nguvu za giza ikiwemo uchawi, vifungo, husuda, nuksi na mfano wa hayo. Lakini pia tuna tibu la shab, tiba za miti ya asilia, tiba za mimea, tiba za kienyeji ambazo kwa maradhi yote watu wanaugua duniani, dawa za vifua, dawa za vichwa, dawa za macho, dawa za saratani, dawa za maradhi ya kina mama na dawa nyingine nyingi. Lakini pia dawa za nywele, dawa za nywele zinazokatika. Lakini leo nimekubebea zawadi mbili, dawa ya arthritis, matatizo ya mifupa, na dawa ya ulcers, matatizo ya madonda ya tumbo. Ni mkombozi wako dawa mbili hizi. Dawa ya amradh batnia kwa ajili ya ulcers chronic, madonda ya tumbo, anayesumbuliwa na mdudu wa H pylori au michubuko au acid au acidities ndani ya tumbo mpaka anacheua povu, mwenye maradhi ya hemorrhoid, bawasiri, hii itamsaidia kwa uwezo wake Allah. Lakini hii ni dawa inaitwa Idhama kwa ajili ya arthritis, maumivu ya mgongo pamoja na kiuno pamoja na magoti na mifupa yote na joint.